VOT Media, tumechangamka.
Katika historia ya sanaa, wachoraji wengi wameacha alama kupitia kazi zao maarufu walizowahi kuzichora. Hata wale waliofariki dunia bado picha hizo zimeendelea kuwa kumbukumbu kwa wanaozitazama katika ulimwengu wa sasa. Ni ngumu kuwataja wachoraji mahiri waliowahi kutokea katika ulimwengu huu na kuacha kumtaja Leonardo da Vinci ambaye ndiye mchoraji wa picha ya Mona Lisa kati ya mwaka 1503 na mwaka 1506 na The Last Supper kati ya mwaka 1495 na mwaka 1498. Leonardo da Vinci ni mmoja wa wachoraji wakubwa katika historia, kwani mchoro wake wa Mona Lisa yenye tabasamu la siri inachukuliwa kuwa mmoja ya picha maarufu zaidi duniani. Aidha, The Last Supper ni kazi ya sanaa aliyoifanya ikiwakilisha chakula cha mwisho cha Yesu Kristu na wanafunzi wake, nayo imekuwa ikitumiwa karne hadi karne. Licha kuwa mchoraji mzuri, inaelezwa kuwa Leonardo da Vinci alikuwa pia ni mhandisi, mvumbuzi na mwanafizikia kutoka Italia ambaye alizaliwa April 15 mwaka 1452 na kufariki dunia Mei 2 mwaka 1519. Pia Da Vinci alifanya utalii katika nyanja mbalimbali za sayansi. Alijishughulisha na anatomia ya binadamu na wanyama, akifanya chunguzi ambazo zilimsaidia kuelewa mwili wa binadamu kwa ndani. Alijaribu kuchora pia picha za misuli, mifupa na viungo vya ndani kwa ajili ya kusaidia katika sayansi ya afya. Alikuwa akiandika na kuchora maelezo mbalimbali katika vitabu vyake huku akitumia lugha ya asili na alama ili kulinda mawazo yake. Kutokana na michoro yake na kazi zake zenyewe kuvutiwa, bado zinaendelea kufuatiliwa na kuhamasisha wasanii mbalimbali duniani, hivyo anakuwa kama mfano wa wabunifu wa kuweza kuigwa duniani, si ndio? Mimi naitwa MD6 Mtakatifu, niambie hapo chini kwenye comment, huyu hapa mchoraji Da Vinci ameweza kugusa kwa kiasi gani? Niambie pia hapo chini kwenye comment, unaweza kumtagi pia yule mtu mwenye kipaji cha kuchora na yupo mtaani pia anatisha zaidi na zaidi, si ndio? Subscribe YouTube channel yetu ili mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zinapokuwa zimetoka. Tunapewa mashavu na Mama Sabrina Fashion ambaye anapatikana mjini Mwanza, mtaa wa Kaluta. Fika pale uweze kujipatia neti, kapeti, maduveti, mafolonya pamoja na vile vikapu vya kuwekea maua ili uweze kuishi kisasa zaidi, ili kesho na kesho kutwa usije kuweza kuulizwa wewe ndani kwako unaishije. VOT Media, ama hakika tumechangamka.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.